Ujambo na karibu Teachkrest. Tunataka tuone orodha ya maudhui katika Nguu za Jadi. Na tunajua maudhui ni nini? Ni masuala makuu. Na maudhui tumesema ni jumla ya mawazo yote yanayojitokeza katika kazi ya fasihi au jumla ya mambo yanayozungumziwa na mwandishi. Baadhi ya maudhui au masuala yanayojitokeza katika Nguu za Jadi ambayo ni riwaya imeandikwa na Clara Momanyi ni kama vile asasi ya ndoa, na kuna watu kama vile Mangwasha na Mrima, kuna Lesulia na Nanzia, kuna Sagilu na mkewe, kisha kuna Mbungulu ambaye amefiwa na mmewe na kadhalika. Pia kuna elimu, baadhi ya watu ambao wamesoma ni Mrima, kuna Mbungulu na Mangwasha. Watoto wa Mangwasha, Kajewa na Sayore. Kuna vijana ambao wameacha shule. Kuna Lombo ambaye amesomea ughaibuni. Kuna mtoto wa Lonare Lombo. Kuna wengine ambao, samahani kwa haya. Na tunaona faida ya elimu na changamoto. Kwa mfano, kuna vijana ambao hawajafanikiwa kuenda shuleni. Kuna maudhui ya malezi. Kwa mfano, Lonare anawalea wanawe baada ya mkewe kufa. Alafu kuna Mbungulu na Mrima, Mangwasha na Mrima. Kuna Nanzia na Lesulia ambao wameweza kulea mwanao anayeitwa Ngoswe. Na kadhalika. Alafu nne, kuna migogoro ya kifamilia. Kwa mfano baina ya Sagilu na mkewe. Mkewe alikuwa anamwambia kwamba atashindwa, lakini hakuwa anaamini. Alafu pia kuna Mrima na Mangwasha wanang'ang'ania. Mgogoro ambao wako nao ni pale ambapo Mrima yuanza kunywa pombe, akiulizwa bado yuateta na kadhalika. Kuna ukatili. Kwa mfano Chifu Mshabaha anapoombwa nafasi na Mangwasha ili akaende kufanya harusi, naona ukatili ukijitokeza pale ambapo anamwambia mtajizaliana. Alafu pia kuna mtu kama Lesulia ambaye anataka watu wafurushwe. Kuna Sihaba ambaye alitumwa kurusha kile kifurushi. Kuna Cheiya kutaka kumuua Lonare.
Maudhui mengine pia tunaye Sagilu kuagiza maziwa yenye sumu. Licha ya hayo kupanga njama za kumuua Lonare na kadhalika. Pia kuna sita, teknolojia. Kwa mfano, pana redio inayotangaza washindi, iliyotangaza uzuri wa Mangwasha. Pia kuna utengano. Na utengano uko baina ya Ngoswe na Nanzia, Mashauri na Sagilu. Na hii ni baada ya babake Sagilu kumwendea kinyume. Pia kuna utengano wa kikazi, Mangwasha na wafanyakazi. Haya, kuna ukabila, Wakule na Waketwa. Hapo tunaambiwa Waketwa hata walikuwa wanalaumiwa iwapo pangekuwa na changamoto yoyote. Kuna mauko au kifo. Kuna kifo cha mumewe Mbungulu, mkewe Lonare. Kuna Nanzia na kadhalika. Haya, kuna ugonjwa, watoto waliokunywa yale maziwa. Kuna Nanzia, Sagilu anakuwa mgonjwa wa kiakili. Ingine kuna siasa. Baadhi ya wanasiasa ni kama Mtemi Lesulia, Chifu Mshabaha, kuna Sagilu, kulikuwa na Mwamba, kuna Lonare, alafu tuna vyama viwili, chama cha ushirika na chama cha mamlaka. Alafu kuna ulevi na unaendelezwa na Mrima, vijana, wazee. Kulikuwa na wazimu naye Pepesuka. Unaona changamoto zake kama vile kutowajibika. Maudhui mengine, kuna nafasi ya mwanamke inaweza kuwa chanya au iwe Hasi. Hasi ni zile mbaya, kwa mfano Cheiya, kuna Sihaba, ba. Chanya kwa mfano Mangwasha ambaye anatetea haki za vijana na watoto, na Mbungulu na ripoti. Kuna nani tena? Mbungulu, Mangwasha. Kuna Nanzia anayeleta msaada. Wanawake wengine, mkewe Sagilu. Kuna wale makahaba. Kuna mama ntilie ambaye anaendeleza maudhui ya ulevi, mama Pima na kadhalika. Haya. Pia kulikuwa na mwanamke yule Bikizee. Kisha kuna mabadiliko kiuchumi, kisiasa, kifamilia. Kwa mfano tengano, kadhalika. Kuna umaskini au ulitini. Kwa mfano baada ya kuvaa mararo. Kwa mfano watoto wa Mangwasha na Mrima wanavaa nguo ambazo zimeraruka. Kuna kukosa elimu. Haya inaonyesha kwamba mtu ni maskini. Kosa ya karo inamaanisha mtu alikuwa anakosa elimu. Haya. Pia kuna ufisadi nao unaendelezwa na Cheiya, samahani, Lesulia, Sagilu, Mbwashu. Kwa mfano huyu alikuwa ni mwanabiashara hodari, lakini hakuwa hata anataka kulipa kodi. Na Nanzia pale, Sihaba, Mshabaha na kadhalika. Maudhui mengine, kuna maudhui ya uvumilivu na yanaendelezwa sana na Lonare, kuvumilia yale mateso aliyokuwa akiwekewa na vigwena vya serikali. Pia kuna Mangwasha anavumilia ulevi wa mumewe. Alafu 18 kuna uongo. Kwa mfano Nanzia hakuwa ameweza kumwambia mumewe Lesulia kwamba watoto aliokuwa nao hawako wake. Kuna anasa na burudani, hoteli ya Saturn. Alafu kuna mkahawa wa Sagilu, ulikuwa unaitwa nini vile? Mpenda Buri. Kuna pale Pondamali. Kulikuwa na vyumba.
Vya anasa vilivyomilikiwa na anaitwa na Sihaba na pia Ngoswe. Maudhui ya 20 hapa kwa ulevi tunaweza sema pia na matumizi ya mihadarati. Kwa mfano tunaona Ngoswe aliyekuwa akisafirisha mihadarati hiyo. Nanikumbusha wimbo wa Steve, Simple Boy. Vijana tuache mihadarati. Haya, pia kuna uchafuzi wa mazingira. Kwa mfano pale Pondamali, palikuwa pachafu, hata mtu kulikuwa na uvundo. Na pia pale ambapo Mrima aliokotwa kulikuwa na korongo cha maji na watu huenda wakaanguka ndani, kuna uchafu na kadhalika. Kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Kwa mfano Lesulia kutumia fursa hiyo ili kujinufaisha. Kuna wale msajili wa ardhi. Kuna watu kama Mafamba ambao walikuwa wanatumia ufisadi. Kuna ukoloni mamboleo, na huu unajitokeza katika ukiukaji wa haki. Kuna ndoa potovu, mishahara duni, kujilimbikizia mali na kadhalika. Magendo. Na matumizi mabaya vyombo vya dola. Kwa mfano tunatarajia kwamba askari wanafaa kulinda watu, lakini tunaona walikuwa walinde kile kiwanja cha matuo ambacho Waketwa walikuwa waishi mle. Na uongozi mbaya. Na tunaona unavyodhihirika katika riwaya hii. Kwa mfano nakisi chemuzi wa kiuchumi. Kuna haki za watoto kama haki ya kula, haki ya kuishi, haki ya kupata elimu.
Wasije wakaolewa. Kuna utegemezi. Kwa mfano kidogo Mrima aanze kutegemea zile hela alizokuwa akipewa na Sagilu ili kujikimu. Tunaona kuna vigoli ambao wanaombelea, wengine wanategemea biashara za ukahaba. Kuna dini. Dini inaweza tumiwa kama chombo cha kuadilisha, pia cha kufanya harusi. Na ulaghai. Kwa mfano Mafamba alikuwa analaghai watu. Kuna mapenzi. Cheiya na Mashauri. Ngoswe na Vidosho. Kuna wale wanandoa niliokuwa nimefika kuwataja pia. Alafu tuna usaliti. Kwa mfano Mrima anaisaliti familia yake na kuitelekeza. Familia yake. Nanzia kumwendea kinyume mumewe. Kuna Chifu Mshabaha kwa watawaliwa wake. Nafasi ya mwanaume kama vile mwanaume ni mlezi, mwanaume ni mshauri, kiongozi, mlevi. Hapo unataja tu watu wote. Kuna ambao ni karimu kama vile Lonare, na tunaona baadhi ya wanaume ambao wametajwa ni Lonare, Sagilu, kuna Chifu Mshabaha, Mrima, Sagura, kuna Mafamba, Mwamba, mwanaume mwingine ambaye amesahaulika. Kuna Hakimu, kuna Lombo, Ngoswe, Mbaji ambaye alikuwa ni dereva wa Lonare, kuna Sauni, kuna Sayore, kuna tamaa na ubinafsi. Kwa mfano huu unaendelezwa na mtu kama Lesulia, Mbwasho, Mshabaha, Sagilu, Nanzia, ambaye ana tamaa ya watoto. Kuna Cheiya ana tamaa ya hela. Wasichana wa sasa. Kuna maudhui ya ukombozi au ujenzi wa jamii mpya. Kuna mengine kama utamaduni. Tutakuja kuiangazia kwa ndani. Hivyo tumeweza kuona kuna maudhui kama hayo, nafasi ya mwanamke au mengi, matumizi mabaya ya mamlaka. Tumeweza kuzungumzia, tumefika wapi? Uchafuzi wa mazingira, kuna matumizi mabaya ya mamlaka, koloni mamboleo, matumizi ya vyombo vya dola, uongozi mbaya, haki za watoto tegemezi, nafasi ya dini, usaliti, nafasi ya mwanaume, tamaa na ubinafsi, ukombozi na ujenzi wa jamii mpya, utamaduni, fadhili, kazi, faida na changamoto zake. Alafu tuna ubabe dume, yaani pale ambapo unapata mwanaume anapewa ni kama anazawadiwa, ilhali mwanamke anatwezwa. Kuna ukahaba na uzinzi, unaendelezwa na wahusika kama unyanyasaji, uoga, urafiki, ushirikiano, uwajibikaji, utetezi wa haki, jinai, yaani kosa kubwa. Jinai, acha tuangalie inamaanisha nini? J. Kosa la uhalifu. Kuna hayo ndio baadhi ya maudhui ambayo yamejitokeza pale. Sijui kama una mengine unaweza kucomment kwenye comment section na tuweze kuyajadili. Sijui kama nina mengine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.